Unaangalia Al Kheri Online TV.
Tuna imani na mwenyekiti. Oya, oya, oya. Tuna imani na mwenyekiti. Alhadi kweli kweli, Alhadi kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Tanzania ni yetu, amani kwanza, dini mbalimbali, upendo na amani. Mheshimiwa mgeni rasmi wa mkutano huu wa ufunguzi wa kikao cha kamati kuu cha GMT Taifa, ambaye ni mlezi wetu baba yetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mchungaji Elias Silayo, Makamu Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Askofu Israel Maasa, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Profesa Alhaj Nurdin Mangochi, Mshauri wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa kaka yetu Ole Kisongo, mjumbe wa Kamati Kuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na mkuu wa Masai Tanzania, Mheshimiwa Katibu wa GMT mkoa wa Dodoma, Askofu Chande, Mheshimiwa George Fupe, makamu mwenyekiti wa Kamati za Amani Tanzania, Mheshimiwa Profesa Shija, katibu wa Kamati ya Maadili Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mzee wetu Alhaji Molel, mwenyekiti wa Kamati ya Maadili ya GMT Taifa, Mheshimiwa Askofu Oscar Odele, mwenyekiti wa GMT Mbeya, Mheshimiwa Fande Kanal Musa, mjumbe wa Kamati ya Maadili. Nimemwona pia hapa Askofu Manga, mjumbe wa Kamati Kuu, yuko hapa. Lakini kwa namna ya kipekee namuona pia mwandishi maalum wa Mufti wa Tanzania Dr. Ustadh Harith Nkussa yuko hapa, Khalifatu Naqshbandi, viongozi wa mkoa kwa ujumla, kwa kuchunga wakati, viongozi wa GMT mliopo hapa. Kwa hakika mimi sitakuwa na maneno mengi leo zaidi ya kushukuru. Kwanza kabisa niseme neno kwa mheshimiwa mgeni rasmi kwamba mkutano wetu wa leo ni mkutano tu wa ufunguzi wa kikao cha kamati kuu, kamati ya maadili, wadhamini, halmashauri kuu GMT kuelekea Maridhiano Day. Kama ilivyokushaelezwa kwamba siku ya tarehe 3 mwezi wa 3, kwa maana mwezi ujao 2023, ndio siku ambayo maridhiano ilisajiliwa rasmi, na kila mwaka tunaadhimisha siku ya Maridhiano Day. Mwaka jana ilifanyika hapa Dodoma na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais, lakini alimtuma Waziri Injinia Masauni, waziri wa mambo ya ndani, akamwakilisha. Na mkuu wa mkoa wakati ule aliomba pia Maridhiano Day mwaka huu, mwaka ujao, kwa maana mwaka huu ifanyike tena Dodoma, na tulimkubalia.
Na tunashukuru kwamba serikali ya mkoa wa Dodoma chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mama Rose Mere amelipokea jambo hili, na niwape bishara njema kwamba serikali ya mkoa tutashirikiana nao bega kwa bega kuandaa Maridhiano Day mwaka huu. Mheshimiwa Mlezi, wewe ndio mwenye chombo hiki. Nikuhakikishie tu kwamba chombo chako kiko imara na kimeendelea kutambaa nchi nzima na kinaendelea kufanya mambo makubwa kwa ustawi wa nchi yetu. Sisi viongozi wa dini na wenzetu wa viongozi wa mila ambao wako humu, kwa pamoja tutaendelea kuhakikisha kwamba mahusiano tulionayo na amani tulionayo tunailinda kwa gharama yoyote ile. Lakini pia tutaendelea kuisaidia serikali yetu. Serikali yetu tutaendelea kuisaidia hasa katika utatuzi wa migogoro, katika usuluhishi, katika kuimarisha ustawi wa taifa letu kwa ujumla wake. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara wa mahusiano na amekuwa ni kinara wa kuifungua nchi yetu. Nchi imefunguka katika mambo mengi na Watanzania katika kila hali wanafurahia sasa matunda ya demokrasia, matunda ya uhuru, matunda ya kila namna. Ni jambo jema ambalo Mheshimiwa Rais kwa kweli ni lazima tumpongeze sana. Mimi binafsi nilikuwa katika kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais, Task Force, ambapo tulifanya kazi ya kupokea maoni ya wadau mbalimbali juu ya mustakabali wa demokrasia katika nchi yetu, na hatimaye kumshauri Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais amepokea maoni ya Task Force. Mheshimiwa Rais akafungua milango ya demokrasia, na leo kila mwana demokrasia anafurahia uhuru wa kuongea, uhuru wa mawazo, uhuru wa kila kitu, na kila mtu yuko katika amani ya kutosha kabisa. Jambo hili sisi kama Watanzania ni faraja kubwa na ni lazima tumuombee sana Mheshimiwa Rais. Kwa Jumuiya ya Maridhiano na kamati za amani, Mheshimiwa Mlezi, tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa namna yote ile, aendelee kama wanavyosema wanasiasa, aendelee kuupiga mwingi, aendelee kuupiga mwingi, na sisi tuko nyuma yake katika hali zote. Lakini mwisho nitoe pongezi kwako wewe Mheshimiwa Mlezi kwa kuendelea kutulea vyema na kutushauri juu ya kuiendesha jumuiya hii. Kwa hakika umeendelea kututia moyo sana, pamoja na mlezi namba 2 ambaye ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Na kwa taarifa tu, hata wakati ninakuja Dodoma, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, nilikuwa nyumbani kwa mzee ile Jumapili kuamkia Jumatatu mpaka saa 6 usiku niko na mzee, na yeye ndiye aliyenipa petroli ya kuja huku shilingi 500,000. Kwa hiyo nimekula mzigo wa Mufti 500,000 ya petroli kuja Dodoma kwa ajili ya mkutano huu, na baraka zake zote tunazo. Kwa hiyo tunamshukuru mlezi wetu Mzee Pinda pamoja na Mheshimiwa Mufti kwa kuendelea kuitazama jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Lakini pia niwapongeze sana GMT Dodoma na kamati ya amani mkoa wa Dodoma, mchungaji, kwa mapokezi ambayo mliotuandalia na mkutano huu ambao mmeuandaa kwa ajili ya kuelekea katika Maridhiano Day. Nawashukuru sana GMT Dodoma, mmefanya vyema. Lakini pia Mheshimiwa, nitoe udhuru Wa viongozi wetu, wadhamini wetu ambao tulitaraji nao tuwe nao hapa. Mwenyekiti wa wadhamini Bwana Azim Dewji ametoa dharura, lakini Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ametoa dharura, amesafiri jana kwenda Dar es Salaam, pamoja na Mheshimiwa Jaji Mutungi ametoa dharura pia, Kamishna Mambo Sasa Bwana Mohamed Bashwan, Bwana Mohamed Hamza na wengine wametoa udhuru wa kuhudhuria kikao cha leo kutokana na nyudhuru mbalimbali ambazo walizokuwa nazo. Lakini kwa hakika tunaamini kwamba utapotufungulia kikao chetu, basi tuliopo, kamati ya maadili iko hapa, kamati kuu iko hapa, wajumbe wa halmashauri kuu wako hapa, tutaendelea na kikao mpaka jioni ili kuona Maridhiano Day inakaa namna gani na itafanikiwa kwa kiwango kikubwa kiasi gani. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hayo machache na niwaombe tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie moyo zaidi, awatie moyo zaidi katika swala la amani ya nchi yetu, awatie moyo zaidi katika kuimarisha jumuiya yetu ya maridhiano kwa mustakabali wa taifa letu.
Unaangalia Al Kheri Online TV.